Upendo wa kweli lazima usiwe na masharti, na upendo wa kweli unakuwa mpaka unauma, unafanya kitu mpaka kinauma. Huo ndio upendo wa kweli. Sasa yule wa pili, upendo wako wa wasiwasi, kwa sababu anaogopa mvua, nitamwambia. Upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu ndio huo, ule wa pili, ule wa kwanza, yule kujitoa msalabani, kuteswa, kupigwa mpaka na kufa kwa ajili yetu. Hakusema mimi nashuka msalabani bwana, inauma mno hapa, hata amekaa msalabani mpaka kata roho. Upendo wa kweli anajisadaka kwa ajili yetu sisi. Na katika Injili Yesu huyo sasa anatuambia upendo wa kweli ni nini? Kwanza tumtazame yeye, lakini la pili anasema ule upendo tuliozoea, upendo kwa mke wako, kwa mume wako, kwa watoto, sijui kwa wazazi, marafiki, hivyo. Anasema huo ni upendo, lakini ni upendo ambao si kamili kivile, eh? Kwa sababu ule upendo unaoonyesha una kafaida kake. Mtoto anakupenda wewe baba, wewe mama, kwa sababu anajua utamlisha, utamvalisha, hivyo. Mke anakupenda wewe mume kwa sababu anajua akiwa mgonjwa utamsaidia, na hivyo. Yaani yote kuna kafaida fulani ambayo tunapata, hata kwa rafiki yako. Najua wakati mwingine jioni mnakaa pata moja mbili, na kama umeishiwa unaweza kwenda kwake kumwambia leo rafiki yangu nimekwama. Ni rafiki huyo. Ndio Yesu anasema huo upendo huo ni upendo sawa, lakini haujakamilika vizuri kwa sababu una kafaida fulani ambako unapata. Sasa ngazi ya pili ambayo Yesu anasema, ambayo tunajitakiwa tujitahidi kuiendea, ni ile ya kupenda hata wale ambao wametukosea, ambao tunaona kama ni maadui kwa namna fulani. Anasema ukifika hapo upendo wako umekamilika. Lakini upendo huu ni mgumu sana, kwa sababu katika historia ya mwanadamu tumekuwa ni watu ambao tunapenda kulipa kisasi hapo kwa hapo. Yaani mtu akukosee tu mwache hivi. Enzi kabla Musa hajaja na kuandika yale tunayosoma katika Agano la Kale, kulikuwa kuna wengine walioshaandika kina Hamurabi huko nyuma, walishaandika sheria, lakini sheria za jamaa zilikuwa kandamizi kweli kweli. Wao walikuwa wanasema, kwa mfano, kama mtu katika familia yako ameua familia nyingine, kama kulipiza kisasi, wewe njoo fyeka hata 10 kwenye ile familia nyingine, nenda kaue hata watu 10, sawa? Kwa moyo najua kwamba nyinyi hamchezewi. Sasa Musa alipokuja alikuta hiyo sheria kali na katili, akasema hebu tunyooshe mambo kidogo, hebu tuseme tu jino kwa jino, kwa maana ya kwamba kama mtu anakuvunja jino, vunja jino lake tu, ishia hapo. Kama amekulamba kofi moja, wewe mtandike kofi moja, ishia hapo. Umeona? Kwa hiyo ukilinganisha sheria ya Hamurabi kabla ya Musa na ile ya Musa, unaona Musa alipiga hatua sana. Sasa kwa bahati mbaya sana kuna watu wamebakia kwa Musa. Wakasema yeye Musa yeye alishasema Musa bana, jino kwa jino, umenikosea teke teke. Sasa Yesu anakuja anasema anakwenda hatua ya ziada ya tatu. Anasema hapo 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 hapana. Lazima hata wale wanaokukosea tuwasamehe. Yesu anasema. Na katika somo la kwanza tunakutana na huyu Daudi na Sauli. Nakumbuka Daudi wakati bado yuko kijana kijana, mzee Sauli aliyekuwa mfalme alimchukua katika himaya yake ikulu kule. Lakini baadaye Sauli akaona huyu Daudi huyu anavyochangamka, huyu ameshampiga Goliati, amefanya nini, na kina mama ameshamwambia wewe hodari sana, wewe umeua maelfu, sauti kidogo tu hapo, Daudi kaua si 10 makumi. Sauli akaanza kuona wivu na kukasirika, akaanza kumwinda, anataka muue Daudi. Daudi anakimbia. Sasa wakati Daudi anakimbia na Sauli amechukua maaskari 3,000, tumesikia katika somo la kwanza, anamfuatilia Daudi. Wakafika mahali wakachoka, wakina Sauli hao na maaskari zake wakalala, wote wamelala. Sasa Daudi na huyu mtoto wa dada yake Mpwa wake, wakaja taratibu wananyatia mpaka wakafika pale alipolala Sauli, na kichwani mwake alikuwa ameweka gudulia lake la maji na mkuki. Wakauchukua pole pole wakatoka. Sasa kabla hawajatoka, huyu Abishai mpwa wake anamwambia mzee, mimi niruhusu bwana nichukue mkuki wangu nimmalize hapa hapa. Napiga mkuki mmoja tu mpaka ardhini. Daudi akamwambia, ni adui yangu sawa, ananitafuta aniue sawa, lakini huyu ni masia wa Bwana, usimguse. Tuchukue vitu tuondoke. Hebu fikiri jamaa akakutendea kitu mbaya kabisa, kukufanyia jeuri kazini pale, ukafukuzwa, huna kazi, unapiga kiatu, unakutana naye unamwambia shikamoo. Ngumu eh? Lakini basi anachosema ni kwamba sio kwamba ukamshike mkono sio nini, sababu bado kibinadamu ni ngumu, lakini angalau sema bwana wewe, basi ulinikosea, basi sitataka kukulipa jino kwa jino kwangu hamna. Basi anza hapo. Ukishaweza kuanza hapo kusema basi nimekusamehe, lakini basi utakuwa umepiga hatua kubwa, kwa sababu kitakachofuata ni kusali na kumwombea ili abadilike, na wewe upate nguvu ya kuweza kumpokea taratibu. Usifikiri kwamba siku moja inawezekana, lakini ni kitu, ni process, ni safari, lakini kwa sala inawezekana. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu kulifanya hilo, kusamehe. Lakini ambalo Kristo anatuambia katika somo hili la leo, anatuambia tuwe tayari kuwasaidia wale waliotukosea. Tuwe tayari kuwasaidia. Maana yake nini? Niwape mfano. Ilitokea vijana wawili wanagombana. Yule mmoja alikuwa na mua, sugar cane, kama alikuwa na kipande cha mua. Wamegombana, wamegombana, wamegombana. Yule mmoja akaona nini bwana? Akachukua yule mua akamtundika mwenzake mgongoni. Alafu akakimbia. Mwenzake akamtazama, hakumfuata. Alichukua kile kipande cha mua akaifanya nini? Unafikiri alifanya nini katika hakula bana wewe. Jamaa anafikiria alikula. Akakipeleka nyumbani. Akaenda kukata vipande vipande vipande, akaotesha. Akamwagilia maji. Miwa ikatoka vizuri safi. Alafu baadaye akakata mua moja mzima mkubwa, akampelekea yule jamaa, kula mua wewe, akili yako mbovu, lakini leo nakufundisha adabu. Kula mua alafu uache kulia. Yule jamaa alilia. Yule jamaa aliyempiga mwenzake alilia. Mfano wa pili ni sijui kama kuna askofu mmoja wa Kianglikani alikuwa kule Uganda. Nadhani baadhi yenu mlikuwa wamesikia miaka ya 77 huko. Actually ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa pili. Yes, ilikuwa mwezi kama huu. Sasa huyu askofu walikuja maaskari enzi za Amini, wakati tena Amini alipokua, wasifikiri kwamba sisi tuko hivyo hivyo tu kama wao walikuja kwa shangwe. Naamini kati yao kuna askari wengine walijifunza upendo wa ziada. Fundisho lingine ndugu zangu ambalo tunalipata, ukaweza kulitoa rohoni taratibu lile linalokusumbua, ni dawa. Ni dawa. Kuna madaktari huko ndani nao. Unapokutana na mtu ambaye humpendi, unashtuka, sio? Sasa adrenaline inashuka tumboni. Kuna sumu fulani inaitwa adrenaline inashuka tumboni. Sasa kama utashtuka shtuka unapomkuta, hiyo sumu inayoingia tumboni kuchoma tumboni. Ndio mwisho tunapata na mavidonda. Sema wote ni vidonda wanafikia watu na wengine ni afya tu. Lakini wengine wamepata kwa sababu hiyo. Na pressure haya na nini. Kwa hiyo unaposamehe ndugu yangu, unajitibu, unajipa dawa. Kwa hiyo wote mnaonisikia mkajipe dawa. Yule jamaa unayemchukia kuanzia leo usimchukie tena. Sawa jamani? Wewe ukifika nyumbani sala, muombee sala yule na atabadilika. Lingine Yesu anasema hivi, mpe kila akuombaye. Moja ya sentensi tuliyosikia leo katika Injili, mpe kila akuombaye. Hili kanisa nilikuwa naongea na baba paroko Baba Ndile.
Tunafikiri na tunatamani na tunaamini itakuwa hivyo kwamba litakapokuwa limekamilika halitakuwa na mwangwi. Akaone maisha barabarani waombaji yanakuwaje. Kavaa suti yake vizuri, alafu akavaa kama koti juu yake mbovu mbovu, chafu chafu kama tambara hivi. Akakaa kwenye kona ya barabara hivi na kikopo chake, anaomba watu wanaopita, saidia maskini, saidia maskini. Wengi walipita pale, walikuwa wanamtazama, wanamdharau, wengine wanamtemea mate, wengine wanamtukana. Sasa akapita kijana mmoja ametoka kazini, daiwaka, wanaita daiwaka. Na hawa Wakorintho walikuwa na tatizo, na tatizo lao ni kuhusu mafundisho ya ufufuko wa miili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Mungu hakuna linalo, kwa Mungu hakuna linalo. Nimalize, narudi pale kwa eko makusudi mazima, nafanya ya mwisho kabisa. Hili kanisa ndugu zangu mmelijenga kwa nguvu na upendo mkubwa. Nawapongeza kwa hongereni sana. Nilichofanya hapa kina mwangwi, kina eko, kina mwangwi. Kile mlichotoa mahali hapa kinagonga ukuta, kitarudi kwenu. Kwanza kama neema kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwamba tumepata mahali pazuri pa kukaa, nalo ni jambo jema na zuri. Katika ibada hii nawaombeeni sana wote. Najua mmetoa kila mmoja kufuatana na uwezo wake. Nawashukuru na nawaombea wote. Huu mwangwi wa Mwenyezi wa neema urudi kwa nguvu zote kwenu. Mbarikiwe sana na Mungu awaongezeni sana ili muweze kumaliza nyumba hii ya Mungu.